Manispaa ya Magharibi A kwa kushirikiana na vikundi vya vijana wa shehia imeanza mchakato wa kupita kila shehia kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kutunza mazingira na kuweza kuwapatia namba za malipo watakayolipa pindi taka zitakapobebwa katika maeneo yao. Mkurugenzi wa Manispaa ya Magharibi A ndugu Mbaraka Hassun anaeleza namna ambavyo hatua inaendelea.
Nadhani itakumbuka kwamba tulikuwa tuna utaratibu ambao wa kuanza kuandaa kanuni ile ya tozo, kanuni ya tozo za huduma na biashara za Baraza la Manispaa. Katika kanuni ile ambayo ilikuwa inawezesha kwamba wananchi wao wenyewe wawe wanakubali kuchangia katika utoaji wa huduma ya usafi wa mazingira. Sasa katika kanuni ile imehitaji wananchi kuweka takataka katika sehemu zao muhimu nzuri, sehemu muhimu, na kwamba kampuni ama wakala wetu watakuwa na uwezo wa kuchukua na kupita kuchukua kuzichukua kuzipeleka katika sehemu ya majaa. Na hii tukaanzisha mfumo maalum wa kutoa control number. Control number ambazo zinamhitaji kila mwananchi kila mwezi achangie shilingi 3,000 katika kuchangia hiyo huduma hiyo hapo. Na sisi kama sisi dhamana wa kushughulikia usafi wa mazingira katika wilaya hii ya Magharibi A, tuna wajibu kuwaelimisha watu ili tufikie ule mustakabali ambao tunahisi kwamba ndio mustakabali mzuri. Sasa kupitia vikundi mbalimbali pamoja na makampuni tumeamua kabla hatujaanza kazi ya utoaji wa control number hizi, tunatoa control number lakini huku tunaelimisha wananchi. Alafu ikifika miezi minne mwananchi yule hakuchangia, maana yake inabidi aadhibiwe. Na kuadhibiwa wenyewe maana yake tutamchukua na tutamshtaki mbele ya vyombo vya sheria hivi ili kuhakikisha kwamba anafuata vile ambavyo inavyotakiwa. Lakini umuhimu zaidi tumeona tutoe elimu. Umuhimu zaidi tumehisi kwamba tuwaambie wananchi, na la umuhimu zaidi wananchi wawe wanajua kile ambacho kinachofanyika.
Baada ya kuzungumza na mkurugenzi, Al Fatah ilifika hadi katika shehia ya Masingini ambayo tayari elimu imeshatolewa na kuzungumza na naibu shea pamoja na katibu wa kikundi cha uhamasishaji wa utunzaji wa mazingira.
Sisi kama shehia tunajitahidi kuwapitia wananchi kutunza mazingira kwa sababu ili kuepukana na matatizo ya maradhi ya milipuko. Kwa kweli tunajitahidi kweli kweli, yani kuwaelimisha wananchi. Tunatumia hawa wajumbe, kila mjumbe anapita katika sehemu yake. Akimkuta mtu amefanya tendo kama lile anamkemea kabla ya kumleta kuja kumwadhibu. Kwa hiyo wanapita mara kwa mara kuwapitia wananchi kuangalia hali ya usafi katika maeneo.
Mimi ni katibu ambaye nasimamia huu mradi wa taka katika shehia yetu, na kazi yetu sisi kama vijana tunachukua taka majumbani tunaweka katika sehemu husika, na manispaa nao wanakuja na gari wanazondosha na zipeleka katika sehemu husika. Utaratibu tunao, tunaendelea kwa sababu bado zoezi linaendelea, na tunakuwa tunafanya mikutano baadhi ya zoni, kwa sababu katika shehia yetu kuna zoni, itabidi tunafanya mikutano na wenyewe watu wa manispaa tunakuwa tunashirikiana nao, wanakuja tunahamasisha watu kuhusiana na hiyo swala zima la habari ya taka.
Naye mmoja wa wananchi wa shehia ya Masingini akiwa ameambatana na kati ya vijana wazoa taka katika shehia hiyo, wamefurahi elimu hiyo kuendelea kutolewa na kuitaka manispaa kuongeza vifaa vya uzoaji taka ili kuepusha ueneaji wa taka katika maeneo yao.
Hatuna mabero, nani gloves hatuna, alafu na ma rain boot hatuna.
Mapokezi ya elimu hiyo kwa wananchi unayaonaje?
Mazuri, kuna wengine wakaidi, lakini kuna wengine washaelewa, tunakwenda nao vizuri tu, lakini wengine ndo hawataki.
Mtazamaji, mazingira ni kitu muhimu katika maisha yetu na viumbe hai kwa ujumla. Tuyatunze, tuyalinde. Mimi ni Nuru Mangi wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.